Kijiwe cha Hadithi Swahili Short Stories.
Ebana, katika mbuga ya Instagram wanyama wawili bado wanaonekana wana bifu kubwa linaloendelea. Insta kumekucha. Mwanamuziki machachari wa lebo maarufu ya WCB, Chui au Rayvanny, sasa amejibu makali yake kwa Tembo, Jeshi au Harmonize. Siku ya leo inaonekana yale maneno ya Nay wa Mitego juu ya Harmonize yametimia. Waswahili wanasema lisemwalo lipo. Sasa ni siku chache tangia yale mahusiano yaliyodumu kwa kipindi kifupi kuvunjika. Namzungumzia Harmonize na Kajala, na wengi wakiwa hawana uhakika juu ya chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano yao. Chui ameposti picha ya Harmonize ikifuatiwa na ujumbe mzito, ujumbe ambao naweza kusema unatoa jibu juu ya kilichosababisha kuvunjika kwa mahusiano ya Harmonize na Kajala. Hapa nitasoma ujumbe huu ambao umefanya Instagram ichangamke ghafla. Rayvanny ameandika, dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro, huku akimtag Harmonize TZ. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia, tena kwa nguvu zote, na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kwa kama ulivyozaliwa, na angali wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionayo, yaani kila nikikuwaza sipati jibu. Ndugu yangu, ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu mimi, sasa nawaza leo hii utawaangaliaje? Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutupa utupu wako? Ni kampuni gani nakubali fedheha hii? Na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya kinachodhalilisha wanawake hasa mama? Hivi hukumfikiria mama ambaye alikupa heshima wewe na kukuweka karibu na kukutambulisha na familia yake? Yaani unataka ukatembee na mwanae wa damu, yaani mwanae wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikua akasikia uchafu huu, anakuona ni baba wa namna gani wewe unayemtaka mama na mtoto? Ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na akina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe, na unaigiza kama hakijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Ebana, huu ndio ujumbe alioandika Bwana Chui. Inaonekana Bwana Tembo yupo bize sana na matukio. Likiwa swala la Maimartha wa Jesse linaendelea, inabidi macho na masikio sasa yahamie kwa kile ambacho anaweza akajibu. Ujumbe alioandika Rayvanny sio mrefu kama alioandika Tembo, lakini inaonekana wanyama hawa wawili watakuwa na bifu la muda mrefu. Kama shabiki au mtu uliyesikiliza video hii, niambie maoni yako juu ya sakata hili linaloendelea. Asante kwa kunisikiliza.